Kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya WYDAD CASABLANCA. Hapa nipo na Nyami Simba, tunazungumza kuelekea mchezo huo, ni yapi maoni yake kuelekea dabi hiyo ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Usitoshe wametoka kumfunga mtani siku za hivi karibuni. Nyami, habari za asubuhi?
Da bwana, njema ndugu yangu.
Habari za majukumu?
Da, namshukuru Mungu rafiki yangu.
Mnaenda kucheza mchezo wenu wa WYDAD CASABLANCA na WYDAD jana wameshatua hapa nchini Tanzania. Una lipi la kusema?
Ni mchezo ambao nafikiri ndo mechi ambayo ya wanasimba wote, viongozi, wanachama na mashabiki, ni mechi ambayo sasa inabidi tutoke wote kifua mbele, kwa sababu mechi na mtani ilikuwa kama tunapasha misuli, kila mtu misuli sasa ipo moto. Kwa hiyo pale sasa hii ndo game yenyewe sasa ile ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kwa wakubwa wenzetu. Game ndio hiyo hapo Jumapili, Jumamosi. Kwa hiyo inachotakiwa kwamba mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, kila mpenda michezo ya nchi hii anaye support mema ya Simba Sports Club, tujongee kwa Mkapa tukaangalie mchezo. Ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao hata WYDAD wenyewe hawatakuwa na mchezo rahisi, yani hawatofikiria kwamba kuna mchezo rahisi. Mchezo wa kimataifa alafu una ni stage, unapiga stage ya kutoka robo unaenda nusu finali. Kwa hiyo ni mchezo ambaye hata WYDAD mwenyewe hatauchukulia kwa dharau, yani hatauchukulia poa. Na Simba Sports Club mchezo ambao sisi hatuwezi kuuchukulia poa, tunahitaji tushinde, tushinde sio chini ya magoli 3 kuendelea. Ina maana kwamba itatugea sisi advantage kwa sababu sisi Afrika bado tuna magoli yale ya ugenini. Kwa hiyo tukishinda magoli 3 na kuendelea, itatugea sisi advantage hata tukienda kule tunaweza tukajipapatua papatua, at least wakatufunga 2, 2-1 au 2, tukawa tumepata nafasi ya goli la ugeni la nyumbani, tukawa tumeenda nusu finali. Kivinginevyo tusipojiangalia, tusipokuwa makini, safari yetu inakuwa inaishia hapo, kwa sababu WYDAD sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ambayo yenye nafasi kubwa sana. Bingwa mtetezi huyu katoka kuchukua msimu uliopita na bado yuko vizuri sasa hivi, kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kuchukua tena msimu huu, kwa hiyo anakuja kukutana na Simba Sports Club. Lakini niwaambie watu kwamba Simba ni timu ambayo yenye historia ya hawa mabingwa watetezi kuwafanya vibaya, unaelewa eh? Tulichofanya hivyo huko nyuma tukamtoa, alikuwa ni Zamalek bingwa mtetezi. Kwa hiyo trip hii tunakutana na WYDAD CASABLANCA, nafikiri naye asipojiangalia shughuli yake inaishia hapo. Simba tunaenda robo finali.
Inavyosemekana mshambuliaji wao wa klabu ya WYDAD CASABLANCA katika mchezo wa Jumamosi, yeye hatakuwepo hapa kutokana na kadi zinazomfanya asiweze kucheza mchezo hapa. Unadhani hii itakuwa ni kama vile advantage kwa Simba kujiamini kwa sababu mshambuliaji hatari kwenye kikosi cha WYDAD CASABLANCA kutokuwepo?
Timu kubwa kama WYDAD CASABLANCA haiwezekani akakosekanika mchezaji wao huyo namba 9 wao ambaye ni mfungaji, unaelewa eh? Na ukasema kwamba nimewini. Hapana, timu kama ile inakuwa kila mchezaji anakuwa yuko vizuri. Nimeona kuna mchezaji mmoja nafikiri anatoka Kongo akawa anazungumza Kiswahili, anasema kwamba anamjua Baleke, anamjua Inonga, ni watu ambao amecheza nao TP Mazembe akiwa TP Mazembe.
Anaitwa Zola.
Yeah, anaitwa Zola. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuja kufanya kazi. Kwa kila mtu atapovaa jezi yake ya WYDAD atajua sasa nimekuja kufanya kazi na pambana na Simba Sports Club. Na kingine wana Simba lazima tujue sisi dite nini wanasema namba zetu zinatuhukumu sana sisi wenyewe. Na ndio maana kila anayekuja kwetu anatukamia. Namba zetu kwa Mkapa zimesimama, ziko strong sana. Kwa kila mtu anajua kabisa naenda kwa Mkapa, Simba ni machinjio, kwa sababu najua kabisa WYDAD hawezi kutembelea nyota ya Raja CASABLANCA. Kusema kwamba Raja alikuja hapa, alimfunga huyo goli 3, alitumia nini? Alitumia, lazima atatumia tekniki zake mwenyewe, uwezo wake mwenyewe wa kujua kwamba mimi napata matokeo. Hawezi kuchukua uwezo ambao aliutumia Raja CASABLANCA na yeye WYDAD akautumia, sio kweli. Kwa hiyo atakuja kwa tahadhari zote, atakuja kwa heshima zote, lakini akiwa na malengo ya kuchukua, ya kutaka kupata goli zake za kutosha na pointi zake 3. Lakini na sisi Simba pia tumejipanga kwa sababu ni mchezo ambao nasema namba zetu zinatuhukumu, kwa sababu namba zetu zinatuhukumu. Mchezo ambao utakuwa mgumu sana, hakutokuwa na mchezo rahisi, lakini yote kwa yote nasema mchezo ambao sisi lazima tupate matokeo kwenye ardhi yetu ya nyumbani, na tukikosa matokeo kwenye ardhi yetu ya nyumbani tuna asilimia ndogo sana ya kwenda kupata matokeo ugenini na kuweza kufuzu. Kwa hiyo wengi tutakuwa tuna masononeko na masikitiko kuona kwamba safari yetu imefanya nini ya klabu bingwa imeishia hapo. Tuangalie msimu unaokuja.
Unavyoitazama tu WYDAD CASABLANCA na Raja Casablanca, unadhani hizi timu mbili utofauti wao uko vipi? Ukiangalia tu kwa tactical, ukiangalia kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja, unadhani WYDAD ipo bora zaidi kuliko Raja Casablanca?
Hizi timu zote ziko bora. Hizi timu zote nasema wana wachezaji wazuri sana kwenye pichi, pia wamejiwekeza, wana kikosi bora zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kiuwezo na jinsi zilivyojipambanua kwamba WYDAD anazidi kuwa bora zaidi kwa sababu kwanza ni bingwa mtetezi, unaelewa eh? Pili amejiimarisha, yuko vizuri zaidi, unaelewa ya Raja. Kwa hiyo tunacheza na timu ambayo tuliocheza nayo na iliyokuja, nafikiri WYDAD ni uko bora zaidi kwa sababu hata ukiangalia kwenye dabi yao walitoka sare, nafikiri walitoka sare ya 2-2. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanajitosheleza, wanajuana, wako vizuri. Na dabi siku zote hauwezi ukawa mchezo ambao sisi tukauchukulia mantiki ya kusema kwamba mbona kwenye dabi walitoka sare, kwa nini sisi? Hapana, dabi ni mchezo ambao huaga utabiriki, kwa sababu hata unaangalia dabi tuliocheza juzi na Yanga ni dabi ambaye dabi huaga itabiriki. Always dabi, kila mchezaji anajua hii ni dabi, anajua jinsi ya kuicontrol na kucheza dabi, na energy ya dabi inajulikana. Kwa hiyo energy za kwenye mechi za kimataifa wachezaji wa Simba wanaijua, wachezaji wa WYDAD wanajua kabisa, kwa sababu wenzetu walishachukua ubingwa na wanao mkononi mpaka sasa hivi wanautetea. Sisi ndo tunauhitaji na tunajipambanua Afrika kwamba sisi tunahitaji, na katika uwezo wetu ambao tunaoonyesha, watu wanaona kabisa Simba anaelekea kuhitaji kombe la Afrika. Kwa kila mtu anayekuja anakuja kwa tahadhari kubwa kwamba akijua Simba anahitaji ile kombe, na akihitaji tu hahitaji kwa mdomo, kwa sababu matukio yapo yanajulikana. Mtu anakuja anapigwa goli 7, mtu anakuja bingwa Afrika zaidi mara nyingi Al Ahly anapigwa goli 1. Kwa hiyo unaona kabisa, yani watu wanaona kwamba hii timu hii ina malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja kwa tahadhari. Kwa hiyo niseme tunacheza na timu ambayo yenye wachezaji bora zaidi. Ukiangalia na sisi tuna wachezaji bora, lakini bora kwa sababu wanasema wote ni binadamu na wote wana miguu sawa, wana mikono sawa na macho sawa. Kwa hiyo utofauti wetu ni ule strong wa uwanjani, kwamba nani anaweza kumiliki vizuri zaidi kwenye pichi na nani anaweza akawa kidogo dhaifu kwenye pichi. Nasema kidogo tunaweza tukaonekana Simba kama vile ni underdog kwenye pichi hiyo Jumamosi, lakini atakaye amka vizuri anauhitaji mchezo na Mungu kamjalia, kwa sababu siku zote maombi Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni wa wote, lakini kuna favor, yani ile ardhi ya nyumbani ikakubeba zaidi. Unapomuomba Mwenyezi Mungu na ardhi yako ya nyumbani always inakubeba. Kwa hiyo ardhi ya nyumbani ikitubeba na Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, lolote linaweza likatokea siku ya Jumapili, tukashinda goli nyingi zaidi au tukapata ushindi mwembamba, au lolote linaweza likatokea ndani ya dakika 90.
Baada ya kumfunga mtani mechi ya dabi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kama vile imekuja kuwapo muunganiko kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, hata mashabiki pia. Unadhani hii pia nayo itakuwa chachu ya nyie kuungana kwa pamoja ili mwisho wa siku kwenda kuisapoti klabu yenu ya Simba?
Mechi ya mwisho tunacheza mechi ambayo labda nikuambie kitu ambacho watu wengi hawajui. Mechi ambayo tunacheza na Vipers, mechi ya mwisho tunamfunga hapa na yeye, tulienda nyumbani kwake tukamfunga, tukaja hapa tukamfunga. Toka pale viongozi walianza kutengeneza umoja wa kutumia nembo yetu ya Simba nguvu moja na mashabiki na wanachama. Na ndio maana unakuta hata Oloya alivyoingia naye akaingia kwenye mfumo akapigwa nyingi, unaelewa. Baada ya pale tukatoka tukamfuata Raja tukafungwa, lakini toka pale viongozi wakatengeneza umoja. Sometimes watu hawajui vitu vingi. Sisi baadhi ya wanachama na mashabiki hatuna fursa ya kuingia kwenye bodi na kwenda kuwashauri, lakini maneno yetu tunaongea kupitia kwenye YouTube zenu online hizi, unaona hizi TV zenu za online, viongozi pia wanaona na wanaangalia. Kwa hiyo na wao pia wanajua kwamba kuna watu kumbe wanaumia na wanajua wapi tunapokosea. Na ndio maana unakuta viongozi wa Simba sasa hivi ukiangalia kwenye mechi ya dabi, viongozi wametulia zaidi, wanajua wanachokifanya kitu gani, wanachama na mashabiki wanajua wanachokifanya nini. Unaelewa, mechi tunaenda hii mechi na Raja Casablanca, nikwambie kitu, mpaka sasa hivi hujamuona kiongozi yoyote mwandamizi wa Simba akatoka kuzungumza kwamba zaidi unamkuta afisa habari wetu ndo kazi yake. Unaelewa, na hii ndio inavyotakiwa. Mnapokuwa mmekaa kimya, mnafanya kitu chenye mantiki zaidi kuliko ile kutoka na kuzungumza zungumza. Timu nyingi duniani wanaofanya vizuri, angalia hata kwenye dabi iliyopita, unaona unakuta wenzetu walipiga sana kelele, Alafu sisi tulitulia, viongozi walitulia, walikuwa calm zaidi, walikuwa wanajua wanachokifanya na matokeo yameonekana ndani ya dakika 90. Baadaye wanaanza kusutana wenyewe kwa wenyewe kwamba oh, sisi tulikuwa tunaongea sana, sijui hivi na hivi. Nimeona interview nyingi, nimeziona interview za ndugu yangu Haji Sunday Manara nimeiona, nimeona interview za wao kwa wao wakisutana, nimeziona nyingi sana. Lakini mpaka dakika hii hujamkuta kiongozi hata mmoja wa Simba unaelewa akitweet kitu au akizungumza kitu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha tuko serious zaidi, tunahitaji matokeo, tunahitaji vitu ambavyo vya hali na mali, tunahitaji matokeo ndani ya pitch mpaka nje ya pitch. Na ndio maana unakuta hakuna kiongozi yoyote anayeshinikiza au anayehamasisha kitu fulani. Kazi yote kaachiwa afisa habari pamoja na mashabiki na wanachama wa Simba ambao wanaweza wakaifanya kazi nje ya uwanja na katika viongozi watu wakastrict wakatulia zaidi kwenye jinsi gani ya kutekeleza timu iweze kupata matokeo ndani ya dakika 90 kwenye pichi, unaelewa, na vitu vingine vingi ikiwemo hamasa ya wachezaji, bonus za wachezaji na hamasa na viongozi kutembelea kambini na kuweka vitu vyenye mantiki zaidi.